Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Celestini Shija Mayala, miaka 87, Msukuma, mkazi wa kata ya Kasamwa wilayani Geita, amefariki dunia wakati alipokuwa akiogelea. Akitolea ufafanuzi wa tukio hilo, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita, Mrakibu Shabani Dawa, amesema chanzo cha kifo cha mzee huyo kinatokana na kuzidiwa maji aliokuwa akiogelea huko katika eneo la Kasamwa. Aidha, Mrakibu Dawa amesema jitihada zilifanyika za kumwokoa ambapo walimkuta tayari ameshapoteza uhai, jambo lililowapelekea kumfikisha hospitali kwa ajili ya taratibu zingine.
Mtu alikuwa mwogeleaji anaitwa Bwana Celestini Shija Mayala ambaye maji yalimzidia na akafariki. Umri wake ni miaka 87, kabila ni Msukuma, na tulimuokoa na mwili wake tukawapeleka hospitali kwa ajili ya taratibu nyingine. Lakini pia tarehe hiyo hiyo tulikuwa na tukio lingine la moto wa nyumba maeneo ya Nyanza. Kuna kota pale karibia na chuo cha nesi. Nyumba ilikuwa inamilikiwa na Bi Sala Felix, ilishika moto. Nyumba ilikuwa vyumba vitano, lakini alipotutaarifu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tukajaribu kuokoa baadhi ya vyumba, japo chumba kimoja au kimoja vilikuwa viwili kasoro vilikuwa vimeshika moto, lakini nyumba yote tuliokoa. Lakini kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, jukumu letu ni kuokoa maisha, mali na kukagua na kutoa ushauri maeneo mbalimbali. Tunajaribu kuwashauri kwa sababu sasa hivi tunamalizia kipindi cha mvua na maeneo mengi kwenye madimbwi, mabwawa yamejaa maji. Tunajaribu kutoa elimu. Kama sio muogeleaji usipite maeneo hayo, haya maeneo tuwachukue kinga na tahadhari kwa ajili ya watoto pamoja na watu wazima. Lakini pia unapokutana na daraja au mto ambayo barabara yamefunika maji, usijaribu kuvuka kama una chombo cha usafiri au cha usafirishaji. Maana inawezekana daraja pale limeshaliwa kule chini, ukiongeza uzito kidogo daraja litabomoka, ambaye wewe mwenyewe unaweza kupata athari. Lakini pia tuna maeneo yetu ya ziwa, kando kando ya ziwa. Sisi tumezungukwa na ziwa Victoria, ikiwepo Chato na maeneo mengine mkoa wa Geita. Kuna pepo ambazo zinavuma. Wavuvi na wanaotumia vyombo vya baharini wachukue tahadhari nayo kufuatilia mamlaka ya hali ya hewa ili kuweza kujua kipindi gani kizuri unaweza kukawa kwenye maeneo ya uvuvi au kipindi gani ambacho haustahili kuingia maeneo yale. Kwa maana kwamba saizi maeneo yetu mengi yana maji. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kwa watoto pamoja na watu wazima. Kama sio muogeleaji basi usijaribu. Lakini pia ni washauri wanapopata tukio lolote la maokozi wapige namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni 114. Sisi tuko tayari kuhudumia ndani ya mkoa mzima wa Geita na nje ya Geita kwa mikoa mingine. Namba ni hiyo hiyo moja.